Bani, mimi kwa majina naitwa Mary Ngasi Karaveli, naishi wilaya ya Kahama, kata ya Lunguya, kijiji cha Kalole. Shida yangu mimi kukuita hapa nyumbani ni kwa ajili ya kuomba msaada kwa Watanzania na kwa Rais Mama Samia kuweza kunisaidia. Nimejifungua watoto watatu. Isitoshe hali yangu ya kiuchumi mimi sio nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba aweze kunisaidia chochote kwa ajili ya kuwalea hawa watoto. Kuwalea watoto watatu ni kazi ngumu. Huwezi kufanya kazi yoyote ile hata ya kiutafutaji au kufanya kazi yoyote ile ya kutafuta hela. Ina maana kukaa tu nyumbani kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata kama kuna mashirika yanayonisikia, mashirika ya kiserikali na sio kwa ya kiserikali, kama wananisikia popote walipo, na Watanzania wanaoguswa waweze kunisaidia kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto. Kiafya eneo la kiuchumi huku ni machimboni. Machimboni watu wa huko, mimi naishi katika mazingira ya kimachimbo, kwa hiyo mimi siwezi kufanya kazi za kimachimbo. Siwezi kuingia duarani maana mimi ni mwanamke, siwezi kuingia duarani. Mume wangu naye kiafya sio nzuri, anaumwa, ni mgonjwa, kwa hiyo hawezi naye kuingia duarani kufanya kazi za duarani, maana kazi za duarani ni ngumu. Hawezi hata kubeba kiroba cha mchanga, hawezi kukibeba. Kwa hiyo na yeye amekaa tu nyumbani, ni mgonjwa na yeye. Kwa hiyo maisha yote ni ya kiujumla, mimi ndio nategemewa kama mama wa familia, niweze kuhudumia familia, niweze kuhudumia watoto. Ukiangalia pia siwezi kufanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mama Samia kama ananisikia aweze kunisaidia, serikali iweze kunisaidia kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto. Na Watanzania wote wanaoguswa waweze kunisaidia, mashirika ya kiserikali na sio kwa ya kiserikali waweze kunisaidia. Nina familia ya watoto ya watu 8, watoto 6 na mimi na mume wangu. Mapacha wako mara mbili. Mara ya kwanza nilijifungua mapacha wawili, tena hii nikaja nikajifungua mmoja, nimekuja tena kurudia kujifungua watoto watatu. Namba ya simu ninayo, ambaye anaguswa anaweza akanipata kwa namba 0743156454. Tarudia tena 0743156454.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Mabula, mkazi wa kijiji cha Kalole, kata ya Lunguya. Katika changamoto yangu ya kiafya nina muda kama wa miezi 3
Acha basi kuiharibu.
ambayo tayari nimeshapata shida ya kiafya. Nilienda kupima Kahama nikagundulika nina changamoto ya kifua. Kwa hiyo issue ikaja kwamba kufanya shughuli ngumu haiwezekani. Kwa hiyo mpaka hivi sasa mazingira hapa nyumbani, nipo nyumbani tu. Ishakuwa kama tegemezi, tegemea mke wangu kuendesha familia. Na changamoto zingine sasa za kiuchumi. Kwa hiyo kama serikali inanisikia, nilikuwa naomba nisaidie serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu, ambayo nafikiri kisaidizana na waziri wa afya huyu Mwalimu inaweza kanisaidia kwa hali na mali kiasi kwamba na mimi nikapata ahueni ya kusaidia watoto wangu kuwasomesha. Mapacha watatu ninao ambao wana umri wa mwaka mmoja na miezi 6. Mtoto wa kiume mmoja, wa kike wawili. Katika kijiji hiki shughuli kubwa ni katika uzalishaji ni za uchimbaji madini. Kiasi kwamba mpaka uwe na afya yako timamu ambayo unaweza kujichanganya na wachimbaji wengine kufanya kazi ambazo ni ngumu.
Sawa, pengine kwa Watanzania sasa wanaokutazama hivi sasa wanaoweza kuguswa pengine wanakupata vipi?
Katika mawasiliano, namba yangu ya simu Anaweza akanipata kwa 0768 85 11 21.
Kwa Mtanzania ambaye ameguswa pengine kufika nyumbani ama mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, unapozungumzia Kalole, hebu mweleweshe mtazamaji, anaweza akafikafikaje hapa?
Kalole nafikiri ni sehemu ambayo imezungukwa na madini asilimia kubwa. Ukianzia huko Nyamishega unaingia Kakola. Kwa hiyo ramani ya kufika unaingilia nani pale Katani pale nani Lunguya,